Andaa kikao maalum kilichozungumzia hatua zilizoafikiwa katika safari ya kuhamasisha sekta hiyo ili kuweza kufanikisha majukumu yake kidijitali. Hii inapania kuwezesha sekta hiyo katika utoaji wa huduma za afya na kurahisisha kupokewa kwa huduma hizo kwa wananchi, wakitaja changamoto kama vile kuweka rekodi za afya za wananchi kiholela, gharama ya juu ya mifumo tofauti ya kidijitali na mengineyo.
Has been at the forefront From the public sector in terms of driving the digital agenda. And that is one of the big priorities, key priorities for our government. And as we are working together, we want to see, once we have demonstrated some of these innovations that we have on the ground, how can we be able to leverage and cascade that to a larger population? How can we ensure that it is delivered in a very cost-effective and cost-efficient way?
Today has been quite eye-opening to realize that as we walk the digital path, there are some players within the industry who have taken forth and gone ahead on what we envision to have as a HIE, to ensure that we can have seamless sharing of health data for purposes of ensuring that our patients receive all the best quality care. And we use digitization as a key leverage to an enabler towards getting universal health care in Kenya.
It's amazing to see how private sector solutions can then be replicated in government and public sector at an affordable cost. So us as HealthX Africa, having to find affordable solutions which can be scaled in the public sector is amazing. So this event was amazing, and we need to have more of it because then we bring Ministry of Health, we bring private sector players, and we need to build a coalition of the willing.
Tukitoka huko tukielekea katika kaunti ya Kiambu, maeneo ya Thika, ni kwamba polisi katika maeneo ya Thika wamenasa magari yaliyobeba magunia 7 ya bangi thamani ya shilingi milioni 5. Hata hivyo, watuhumiwa watatu walifanikiwa kutoroka. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Thika, Lawrence